Kuwa hai wala hatu tuma hai la yeye kweli ndiye hatupumzisha. Baba, imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, hapwekeli metukuka jina lake Yesu. Kila mume asimame sifa zake, ume wanawake hanawa hakusifuji hake. Baba, imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, hapwekeli metukuka jina la Yesu. Uliona tamu jina la Yesu Kristo, hana yuna sifa mwenye kufa asishindwe. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, hapwekeli metukuka jina la Yesu. Na vijana hawamupenda ana waje wawe wake kwa utumi ake. Baba, imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, hapwekeli metukuka jina la Yesu. Uliona tamu jina asimame sifa zake, ume wanawake na washike kusifuji. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, hapwekeli metukuka. Yesu, niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana. Sema niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana. Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana. Hema, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Ya mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana. Wewe uninue Bwana, ninue, ninue Bwana. Usiniwache Bwana, usiniwache Bwana. Usiniwache Yesu, usiniwache Yesu. Ama haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana. Ya mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana. Wewe uniongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana. Ama nitawale Bwana, nitawale Bwana. Usiniwache Bwana, usiniwache, usiniwache Bwana. Ama niongoze Bwana, niongoze, niongoze Bwana. Mimi na wewe Bwana.
Kama tumesimama tu hivyo, neno la Mungu linasema hivi. This is what the Lord Almighty says. Consider now, call for the wailing women to come. Send for the most skillful of them. Let them come quickly and wail over us, till our eyes overflow with tears and water streams from our eyelids. The sound of the wailing is heard from Zion. How ruined we are. How great is our shame. We must leave our land because our houses are in ruin. May God bless his word. Nataka tunapopata worship, ambia Mungu, nataka nikitoka hapa nikienda huko dunia ijue kwamba kuna mtu katika sehemu hii. Tunapoenda katika ibada ya kuabudu, nataka uchukue tu nafasi yako, kwa sababu wewe ndio umekuja hapa kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya hilo kanisa, kwa niaba ya hiyo kijiji. Ninaomba wakati utatoka hapa siku ya kesho, mapepo yote ambayo inazunguka hiyo kijiji itajua kuna mama muomboleza ambaye amefika katika kijiji hiki, anataka kusimama kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya jamii yake. Amen.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana Surrender. Surrender mbele zake Mwenyezi Mungu, mwambie ni wewe tu. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yesu, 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 ni wewe tu, ni wewe mtetezi. Haleluya. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ambia Bwana jambo, ambia Bwana jambo. Asante. Mwambie Bwana asubuhi ya leo jambo, maana ni yeye tu. Inua mikono yako juu, alama ya kujisalimisha. Mwambie Daddy ni wewe tu. Wakati watoto wangu wananilemea, Daddy ni wewe tu. Wakati maisha yamekuwa magumu, wakati magonjwa yananiandama, Jehova ni wewe tu. Daddy ni wewe tu. Yehova ni wewe tu. Hallelujah, we worship you. We glorify you, Jesus. You are worthy to be glorified. You are worthy to be magnified. You are worthy to be uplifted high. There is none like you, Jesus. There is none like you, dear God. It is you alone, my Father. It is you alone, my Father. We glorify thy name. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We glorify you, my dear God. Hallelujah. Unaweza. Unaweza, Daddy, unaweza. Hata kama itachukua muda, najua Yesu unaweza. Hata kama itachukua muda, najua ni wewe Daddy unaweza. Hata kama itachukua muda, ni wewe Yesu unaweza. Hata kama itachukua muda, ni wewe Yesu unaweza. Hata kama tumeomboleza na inachukua muda, ni wewe Yesu.
Jina lako Haleluya.
Hey. Asante Bwana. Asante Bwana.
Nakuabudu Yesu, nakuabudu Yesu, nakuabudu Yesu,
Najua Bwana anaweza.
nakuabudu Jehova,
Najua Bwana anaweza.
Yesu, Mtakatifu,
Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Bwana najua Bwana, ambia Bwana hata kama itachukua muda anaweza.
Hata
kama itachukua, najua Bwana, Bwana, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama imechukua muda, najua Bwana unaweza. Najua Bwana, Daddy, ninajua unaweza, hata kama itachukua muda. Daddy, unapatia na mtoto kwa huyu mama tasa, hata kama imechukua muda, Baba, najua Bwana, najua Bwana, najua Bwana, nyumbani kwetu we, maishani mwetu we,
hata kama itachukua
najua Bwana, haleluya Bwana, najua Bwana, najua Bwana,
hata kama itachukua
Jehova, ai Daddy, hata kama itachukua muda Jehova, it doesn't matter. It doesn't matter how long it has taken. Haijalishi imechukua muda namna gani.
Hata kama itachukua, najua
Asante Yesu Bwana, asante Yesu.
Nataka Mungu akupe moyo wa Yeremia.
Yes, Lord.
Ambia Mungu, huo moyo ndio nataka ndani mwangu, huo moyo ukae ndani mwangu.
Yes,
Wakati nitatoka huko nje, ninajua kuna pingamizi huko, najua kuna wenye watakupiga vita, najua kuna wenye
Hata kama imechukua muda, Bwana umetenda. Hata kama imechukua muda, Daddy, umetenda. Hata kama Muda Yesu umetenda.
Najua kuna wenye watakuongea, lakini Yesu aweke roho iliyokuwa ndani ya Yeremia ndani ya moyo wako.
Yes, Lord. Hallelujah, Yesu.
Wakati utaenda ustahimili majaribu, wakati utaenda ustahimili maneno ya wanadamu, wakati utaenda ustahimili matamshi yao.
Glorify your name, Lord. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus.
Yesu akutengeneze, uwe Yeremia wa kanisa lako, uwe Yeremia wa watoto wako, uwe Yeremia wa kanisa hilo, uwe Yeremia wa kijiji hicho.
Ninalinua jina lako Baba. Ninanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Hey, Yesu. Hey, Daddy.
Yesu anaweza kutenda, Yesu anaweza kusaidia, Yesu anaweza kusimamisha, Yesu anaweza kukuinua, Yesu anaweza kukuweka huru.
Asante Bwana. Hey, Yesu. Hey, Daddy. Hey, Baba. Asante Yesu.
Ukisimama ukiwa wazi, ukiambia Jehova nitengeneze, Yesu atakutengeneza.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yeye ni mfinyanzi, atakufinyanga vile anataka, atakufinyanga kwa yule anataka. Ukiinua mikono yako na kuambia Jehova, ukijiweka huru mbele yake na kuambia Mungu, sioni chenye kitanizuia kukutumikia, sioni chenye kitanizuia kuwa mtu mikononi mwako, sioni chenye kitanizuia kuwa Yeremia wa kanisa hili. Yesu akutengeneze. Yeye ni mwema, anajua kutengeneza watoto wake, anajua kufinyanga, anajua kufinyanga mama. Yesu anajua kufinyanga hata hao watoto, atawafinyanga, watakuwa jinsi vile unataka. Yesu atafinyanga hata hilo kanisa ambalo watu hawakupendi. Yesu atafinyanga hiyo jamii ambayo iko na changamoto. Yesu atafinyanga hata hao wanadamu ambao hawakupendi. Yesu akusaidie. Aliyefanya kazi wakati wa Yeremia atende kazi kwako leo. Aliyetenda kazi juu ya wengine atende kazi juu yako. Aliyetenda kazi katika maisha ya Yeremia atende kazi kwako. Naomba neno la Mungu likae katika moyo wako, usinyamaze nalo, usinyamaze nalo, usinyamaze nalo. Liwake ndani ya moyo wako, liwake katika maisha yako, liwake ndani ya mawazo yako. Ukijaribu kujimaza, Roho wa Bwana akushawishi uende katika vijiji. Roho wa Bwana ashawishi maisha yako, Roho wa Bwana ashawishi roho yako kutumika kwa ajili ya huduma huu na kuabudu Bwana, maana wewe ni Mungu.
Maana Jehova Jire hatutoki mahali hapa usipoenda pamoja nasi.
Jina lako libarikiwe. Asante Mwokozi, tunakupenda, tunakupenda, tunakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu, tunakutukuza wewe ni Mungu ajabu, tunakuabudu wewe ni Jehova Ishe milele.
Jina lako Tunaalika uwepo wako Mungu pamoja nasi,
Asante Mwokozi, asante Mwokozi. Katika hiyo hali ambayo umesimama ndani, nataka uombe kwa niaba ya mkutano wa mchana, kwa sababu pepo linaingia ndani ya watu wengine, wanakuja kwa biashara.
maana bila uwepo wako Jehova Jireh hatuwezi. Usipoinena pamoja nasi Jehova Jireh hatutaweza, tutashindwa Jehova Jireh usipoenda pamoja nasi.
Biblia inasema Yesu alisimama akaenda kwa hekalu, alipopata wanafanya biashara alichukua kiboko akawachapa.
Usipoenda nasi Jehova Jireh tutashindwa. Jehova Jireh tutashindwa.
Nataka uambie Jehova, Roho wa Bwana ateke nyara mkutano hii.
Tunaomba Yesu ukatushike mkono, maana ni wewe tu ambaye unaweza kutuelekeza.
Uwanja inatekwa nyara na Roho wa Bwana. Hakuna atakayetoka hapa na maneno yake. Yesu ateke nyara hata wale ambao wanaenda kwa biashara, Yesu awarejeshe kwa ibada. Ibada hii Yesu achukue nafasi.
Katika jina la Yesu.
Ombea ibada ya mchana, ombea ibada ya mchana, ombea ibada ya mchana. Hata wale ambao wanakuja na mawazo mengine, Yesu ateke nyara mawazo yao.
Mahali Jehova Jireh,
Yesu atende kazi, Yesu atende kazi, Yesu atende kazi.
mahali
Inua tu moyo wako mbele ya Mungu, ambia Yesu, nakuachia siku ya leo.
katika jina la Yesu
Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako hata katika wanenaji, chukua nafasi yako hata katika mioyo yote, chukua nafasi yako Baba.
tunakuita Jehova Jireh
Wanaoenda na kurudi, chukua nafasi ndani mwao. Wanaokaa kwa madhabahu, chukua nafasi ndani mwao. Wanaoongoza ibada na sifa, chukua nafasi yako Baba. Wanaofanya kila kazi, chukua nafasi ndani mwao. Uwanja huu tunatangaza nguvu za Roho.
Nakuimbia ni kwa sababu umetuweza Jehova.
Uwanja huu tunatangaza mtembeleo wa Roho.
Siku ya leo Jehova
Uwanja huu tunatangaza kufunguliwa. Uwanja huu tunatangaza wagonjwa wanapona.
kuja mahali Jehova, katika jina la Yesu.
Uwanja huu tunatangaza uwepo wa Roho, uwepo wa Roho, uwepo wa Roho, uwepo wa Roho uchukue nafasi.
Fungua milango Jehova Jireh iliyofunguliwa, wacha utukufu ukakurudie.
Tunakuabudu Yesu, asante kwa neema hii. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Jehova.
Utukufu wako Jehova Jireh ukaweze kukurudia Jehova.
Haleluya. Na kutukuza, na kutukuza. Yesu chukua nafasi, Yesu chukua nafasi, chukua nafasi hapa Baba, unene kwa ibada hii.
We believe that you can do everything.
Leta unabii Bwana, sema neno Yesu, hatujakuja bure. Wiki hii isipite Baba kabla hujasema neno.
Unaweza tatua shida zetu,
Kuna Manabii kati yetu watumikie Jehova kusema neno kwa ajili ya executive hii.
We just cast them unto you, Lord. We cast our anxiety to you, Lord, for you care us.
Kuna manabii kati yetu Baba, nena ndani mwao, waseme neno kwa ajili ya kanisa lako, waseme neno kwa ajili ya neno lako, waseme neno kwa ajili ya mkutano huu.
We cast our worries to you, Lord, for as you care.
Naomba Roho wa Bwana achukue nafasi. Wewe ndio nabii wa wakati huu. Yesu akutumikie, akufanye chombo, akufanye chombo, akufanye chombo vile alifanya Yeremia kwa niaba ya Yuda, akasema maneno ya Yuda.
Bwana Jehova Jireh, tumeamini umetenda, Jehova Jireh,
Naomba Yesu akusaidie, akufanye Yeremia useme maneno ya Mungu kwa niaba ya Mungu.
maana umesema kwa lolote tutakalolisha tuamini tumepokea na litakuwa kwetu.
Utasimama kusema kwa hilo kanisa, utasema kwa niaba ya hao viongozi, utasema kwa niaba ya hiyo jamii yako.
For we believe that, Lord, whatever we have asked from
Haleluya, mtakatifu, wewe ni Mungu.
we have received it, oh God.
Asante Bwana, kuabudu, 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 kuabudu Yesu, kuabudu Baba, kuabudu.
Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory, for answering our prayers, Lord. Asante Jehova Jireh kwa kusikia kilio chetu asubuhi ya
Haleluya Yesu. Asante. Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe.
ni wewe Mungu wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu,
Takatifu, takatifu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa,
takatifu Bwana, takatifu Jehova, mtakatifu unaitwa Mungu, takatifu wewe ni Baba, tunakupenda, tunakupenda. Asante Yesu, asante Bwana.
kuabudiwa ni wewe, Mungu, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa
na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima zote.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe
wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe
wa kupewa sifa,
Pewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe Mungu.
Haleluya. Patia Mungu utukufu. Yeye ndiye wa kuabudiwa. Kwa maisha yako ni Mungu. Inua tu sauti yako, ambia Mungu. Kwa jamii yako ni Mungu. Kwa familia yako ni Mungu mama. Kwa watoto wako ni Mungu. Hakuna awezaye kutenda kama Mungu. Umejinyima usingizi, umejinyima raha ya nyumbani, umewacha boma lako. Mahali ulipo, inua tu sauti yako, anza kuambia Mungu maneno yako. Usiseme nilisema jana, usiseme nilimwambia juzi. Ile jambo ambalo ni gumu katika maisha yako, Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu, Jehova ni Mungu, halinganishwi, hafananishwi, hatoshanishwi,
Utukuzwe Jehova Jireh. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwaminifu Yesu.
hakosolewi.
Lord, we give you glory. We worship and we adore your holy name, Lord.
Akisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Wanadamu wanaweza pinga mambo yako mengi, lakini hakuna Mungu hawezi pinga.
Because there is none like you, Jesus.
Akisema ndio, hata wafalme wapinge, anakupitisha ndani. Huu ndio wakati wa kumwambia hili na lile limekuwa magumu, lakini Mungu nipitishe ndani, Mungu nisaidie, Mungu nifungue, Mungu nitende mema. Huu ni wakati wako wa kuambia Mungu ya kwamba niko hapa, niko mbele zako, niko mbele zako Jehova. Kutana na mahitaji yangu, kutana na haja ya moyo wangu, kutana na haja ya boma langu, kutana na haja ya jamii yangu, kutana na haja ya watoto wangu, kutana na haja ya ndoa yangu. Ambia Mungu, hata kanisa unaloliongoza ama unalotoka ndani, najua mambo si rahisi huko, lakini Mungu akisema ndio, hata iwe ni ya chini namna gani, hata yawe magumu namna gani, Mungu anabadilisha hali, Mungu anabadilisha hali, Mungu anabadilisha hali.
Tunaliita jina lako Jehova ndani ya maisha yetu. Tunaliita jina lako ndani ya familia yetu.
Enda tu mbele za Jehova ukimwaga roho yako, mimina moyo wako, mimina nafsi yako mbele za huyu Mungu, kwa sababu hakuna mwingine unaweza ambia siri yako, ni Jehova tu.
Maana familia zetu haziwezi zikasimama usipoenda nasi Yesu. Watoto wetu Jehova Jireh hawatasimama usipoenda nasi. Familia zetu hazitasimama Jehova usipoenda nasi. Ndiposa Jehova siku ya leo tunalia ni kwa sababu ya familia zetu.
Oh, haleluya. Tunakupenda Yesu.
Leta amani Jehova Jireh katika familia zetu.
Moyo wangu nakupenda Baba.
Leta utulivu katika familia zetu.
Moyo wangu nakuinua Jehova.
Leta utulivu katika makanisa yetu Jehova.
Moyo wangu nakutolea sifa Baba yangu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba.
Inua Jehova Jireh watu wako
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
wanapoliitia jina lako ni kwa sababu ya huduma zao Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Baba. Umeahidi utatenda, umeahidi utatenda, na utatenda Jehova, kwa watoto wako leo, kwa huyo mama leo, kwa huyo msichana leo.
Tunaomba Jehova Jireh ukaweze kupokea kilio chao Yesu, katika jina la Yesu. Father, we call upon you Jehova Jireh,
Yesu tenda. Wamefungua mioyo yao, wanamimina mioyo yao, wanadondosa machozi, wanachururuza machozi kwa ajili ya mambo ambayo wanaona, kwa ajili ya taifa la Kenya.
that you may save our children, that you may save our families, Lord. May you save our siblings, Lord. Komboa Jehova hata ndugu zetu na dada zetu.
Baba, tunachururuza machozi.
Komboa watoto wetu Jehova Jireh, maana bila wewe Jehova Jireh watapotoka.
Yesu katurehemu, Yesu katurehemu, Yesu katukumbuke, Yesu katurudie, Yesu katuonekanie.
Bila wewe Yesu watapotoka Yesu.
Yesu wewe ni Bwana.
We call for your salvation to our children, Lord.
Haleluya.
We call for salvation to our siblings, Lord.
Namasererekeriato makaramasokoshiri makazara mama. Oh Jehova wangu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mfalme, wewe ni Jehova, wewe unatosha, wewe unastahili, wewe ni mwaminifu.
Tunajua Jehova ni wewe ambaye unaokoa. Tunajua ni wewe ambaye unakomboa Yesu. Jidhihirishe
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, ni wewe tu Baba yangu. Kutana nasi Baba, tumekusanyika hapa kama jeshi la wamama. Tuko hapa Baba, umetuleta hapa. Hauwezi kusanya kundi lako bure, hauwezi kukusanya kundi bure. Una kusudi na kila mmoja wetu. Baba, leo ungetutendea, leo ungetukumbuka, leo Jehova ungetukumbuka, leo ungekumbuka huyu mama, leo ungekumbuka huyu msichana, leo ungekumbuka huyu kijana. Baba, wakumbuke Jehova, Jehova tukumbuke Baba, machozi yetu yasiende bure. As we water the altar Jehovah, as we water the altar Jehovah, wacha mambo mazuri yachipuke, wacha baraka zako zichipuke, wacha uwezo wa Jehova uchipuke. Yesu, tunamwaga machozi, tunamwaga machozi Baba kwa ajili ya mambo ambayo tunapitia. Jehova, haya machozi kayaone Jehova, kayapime Baba, katutendee Yesu, katukumbuke Jehova, katukumbuke Yesu.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, Kwamba upo Mungu wa Eliya, tuseme
Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya.
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, tuseme
Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba
tuseme na ijulikane, na ijulikane Yesu,
Mungu wa
na ijulikane,
na ijulikane kwamba
na ijulikane upo,
Mungu wa
na ijulikane,
na ijulikane kwamba
na ijulikane upo
Mungu
Yesu, na ijulikane,
na ijulikane kwamba
na ijulikane,
Mungu wa
na ijulikane upo,
na ijulikane kwamba
na ijulikane upo Yesu, na ijulikane upo
ijulikane
Yesu, na ijulikane upo, na ijulikane upo
na ijulikane
Yesu, na ijulikane upo Mesia, na ijulikane upo
na ijulikane
Yehova, na ijulikane upo Eliya,
na ijulikane kwamba
na ijulikane upo
Mungu wa Eliya.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mekuwa katika hali ya uombezi. Asante kwa sababu ya yote ambayo umetutendea. Asante kwa yote ambayo umetuahidi. Asante kwa yote ambayo tumeomba na ukaahidi utatenda siku ya leo. Asante, tunataka kukaribisha mnenaji anaponena kwetu. Baba, sababisha mioyo yetu, sababisha mioyo yetu kupokea hili neno. Oh Jehova, utasimama na mtumishi wako, tenda mema Baba, Kwa Yesu tumeomba.
Tenda.
Amen.
Nataka tuweke mikono zetu pamoja tunapokaribisha mwalimu wetu. Piga makofi mpaka mwalimu afike hapa. Haleluya! Karibu, karibu, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Ni siku nyingine njema ambaye Bwana ametuandalia. Mimi na wewe tumepokea kibali ya kuamuka siku ya leo kumshukuru Mungu, kumuinua Mungu kwa sababu ya wema wake. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sio kimakosa wewe kuwa mahali hapa. It is not by mistake uko mahali hapa. Ni kwa sababu Mungu alitaka uwe mahali hapa siku ya leo. Amen. Na anakupenda sana kwa sababu amekupatia siku nyingine. Siku nyingine ya kuweza kuomboleza, siku nyingine ya kuweza kutafuta uso wake. So hatuna budi kumwambia Bwana asante kwa sababu ya siku ya leo. Wale pengine hamtajua jina langu, ninaitwa Reverend Sarah Sagasi, nikiwa mwalimu hapo chuo cha Biblia, na nashukuru sana wamama kunipatia asubuhi hii njema The Bible says command your morning. Bwana asifiwe. Command your morning. So sisi ambayo tumefika hapa, we want to command our morning. We want to tell the Lord this day should be the day that we are preparing again to receive from you. Tunataka kupokea kutoka kwako yale umetuandalia. Amen. Wangapi wako tayari kupokea siku ya leo? Wangapi wako tayari? Wangapi mioyo zao ziko tayari? Wangapi wanasema Jehova ongea leo? Wangapi wanasema Jehova niponye leo? Wangapi wanasema Jehova nibariki leo? Haleluya. Amen. Nataka twende katika jambo letu kuu ambalo latoka kitabu cha Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 na 18. Nitaomba yule ako na Biblia Kiswahili aweze kutusomea kwa sababu ile niko nayo ni ya Kiingereza. Nani ako na Biblia Kiswahili? Praise and worship. Anybody with a Kiswahili Bible? Come over and help me to read Jeremiah. A weeping prophet. Nabii ambaye anaitwa nabii anayeomboleza.
Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17 na 18. Neno la Bwana linasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mukatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Bwana abariki andiko.
Baba wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya asubuhi njema. Mtakatifu Bwana wa mabwana, tumekusanyika tena chini ya miguu yako kuweza kusikiza neno lako. Na tunaomba kwamba Jehova, jinsi umetuleta, kwamba Bwana ukaongee pamoja nasi asubuhi ya leo, ili kila mmoja wetu ambaye amekaa chini ya miguu yako akapate kula na kunywa, kwa sababu wewe ni Jehova. Ninaalika uwepo wa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Ninanyamazisha kila sauti zingine, ninanyamazisha kila ngombe zingine, ninanyamazisha kila nguvu zingine ambazo zaweza kuinuka siku ya leo hata katika ibada hii. Jehova, tunakataa na kukemea katika jina la Yesu, ikapate kushindwa. Jehova, chukua ushukani, nena pamoja nasi, nitumie kama chombo, ili wote ambao umekaa mahali hapa wapokee kutoka kwako. Ninyang'anye yaliyo yangu Baba, na unipatie yaliyo yako, ili watoto wako wapokee kutoka kwako. Asante kwa sababu utafanya hivyo, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili kuu. Linasema kwamba mwito wa kuomboleza, a call to wail. Bwana asifiwe. Mwito haipewi kila mtu. Mwito inapewa kwa watu fulani. Na ndiposa Yeremia anawaambia, niiteni wanawake ambayo wanaweza kuomboleza. Bwana asifiwe. Na unajua hasemi tu wanawake, anasema niiteni wanawake wenye ustadi. Bwana asifiwe. Call for me women, wanawake walio na ustadi, sio wanawake ambao wanakaa ovyo, sio wanawake ambao ni wavivu, sio wanawake ambao hawawezi, wanawake walio na ustadi ambayo wanaweza kuomboleza. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaweza kuomboleza, lakini kuomboleza kwao hakusaidii kitu. Kuna mwanamke hata ndani ya kanisa akiongewa kidogo ameanza kulia.
Jambo tu kidogo machozi na mtondoka. Mungu hataki hawa, anataka wanawake wenye ustadi. Yaani ikifika wakati wa kuomboleza, sio unaomboleza mambo madogo madogo. Kuna kitu inakupatia msukumo, kuna kitu inakusukuma, unafika mahali hayo machozi yakitoka, sio machozi ya bure, ni machozi ambayo yanafika kwa Mungu, na yakifika kwa Mungu, Mungu anaangalia, anasema ninaona kuna mwanamke ambaye anaomboleza na lazima niende nione ni sababu gani anaomboleza. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wanawake wenye ustadi wanaoweza kuomboleza. Sio kuomboleza vitu vidogo vidogo, unaomboleza na sababu. Wanawake wanaojifahamu, wanawake wanaojijua, wakisimama wakianza kuomboleza, wanajua ni kwa sababu gani wanaomboleza. Bwana asifiwe. Sio kukimbia juu na chini. Unajua hata ukiwa na mtoto kwa nyumba na huyu mtoto ni wa kulialia, Akilia utasema wachana na huyo mtoto, ni wa kufanya nini? Wa kulialia. Kwa sababu umemzoea kwa nyumba, yeye ni kulia. Wamunyang'anye ugali analia, wamunyang'anye kitabu analia. So amejulikana huyu mtoto ni wa kufanya nini? Ni wa kulia lia. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye akilia unasimama, unaenda kuangalia, huyu mtoto wangu sio rahisi kulia, leo amelia, kuna jambo gani? Bwana asifiwe. So kuna wanawake ambao wakilia tunazoea, ni mazoea. Wakinyimwa chakula kanisani wanalia, wakinyimwa uongozi wanalia, wanaanza kusema natoka kanisa hii naenda kanisa ingine kwa sababu wamenyimwa nini? Uongozi. Wakifanya kazi kanisani wasipoonwa wanalia, wanalialia. So hata tukisikia wakilia tunasema huyo ni wa kufanya nini? Machozi yake haisaidii kitu, tumemzoea akilia. Lakini kuna mmoja akilia kanisa tunasimama tunasema huyu analia kwa sababu gani? Huyu nini imemfanya? Ndio Mungu anasema niiteni wanawake wenye ustadi, wanawake wanaojua. Yaani wakianza kuomboleza, machozi yao sio machozi ya kawaida, sio machozi ya kila siku. Haya ni machozi ya utofauti. Wamefika mahali wamesema hatuwezi kunyamaza, lazima tulie. Na wakianza kulia, hayo machozi yanamfikia Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Machozi ya wanawake wenye ustadi. Mwanamke, jielewe kwa kanisa, jifahamu. Ukisukuma hapana, enda ambia kila mtu. Najua kuna wanawake wengine hata saa hiyo ukiamka asubuhi kazi yao ni kwenda kuambia watu nililala njaa, nimepigwa, mzee. Ukifika jioni umeambia watu kila siku. Huyo mwanamke sio wa ustadi. Mwanamke wa ustadi anajifahamu. Hata akitoka kwake nyumbani, hata kama ni kubaya, kama ule mwanamke mtoto wake alikuwa amekufa, anakutana na watu njiani, anaenda kutafuta nabii, lakini anakutana na watu njiani, wanamuuliza mwanamke, shida iko wapi? Anawaambia hakuna shida, mambo yote ni sawa, kwa sababu anajua hata kama na shida nyumbani, sitaambia watu, hawatanisaidia, lazima niende kwa nabii. Hawa sitawaambia, nitawaambia iko sawa, mambo ni sawa, nyumbani ni kuzuri, kunakaa vizuri, lakini shida iko, lakini siambii watu. Bwana asifiwe. Sitaambia mtu, nitajifunga vizuri, nitavaa vizuri, nisionekane niko na shida. Nitakapokutana nao waniulize iko shida, nitasema hakuna shida mpaka nikutane Yule atakayenisaidia, ambaye ataweza kutatua shida zangu. Bwana asifiwe. Na akatembea njiani, anaambia watu nyumbani ni sawa, nyumbani ni kuzuri, na kumbe mtoto wake amekufa. Bwana asifiwe. Na alipoenda hata akakutana na Elisha akasema, hata wewe na Gehazi, sio wewe ndo nakutaka. Nataka tu mtu atakayenisaidia. Mtu huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu. Wa mama, tujue kuna mtu atakayetusaidia. Na huyu anaitwa Jehova. Enda kwake. Hata wengine shida zingine usipelekee pastor, shida zingine usililie pastor, shida zingine usililie mama assembly, shida zingine usililie mtumishi mwingine. Enda tu peke yako mpaka kwa Mungu. Ambia Mungu, ni wewe ndio nakutaka. Kama sio wewe Baba, nyumba yangu itaangamia. Kama sio wewe Baba, watoto wangu wataangamia. Kama sio wewe Baba, sioni mwingine wa kunisaidia. Kila ninataka, nakutaka wewe, nataka wewe Mungu wangu, uje unisaidie. Haya machozi sio ya pastor, haya machozi sio mama director, haya machozi, haya machozi ni yako Bwana. Ni wewe uingilie kati. Umeambia watu hizo shida, umelilia watu, imetosha. Imetosha. Ni wakati wa kumulilia Mungu. Ni wakati wa kumwambia Jehova, umeambia watu wamekusaidia nini? Umelilia watu wamekusaidia nini? Leta wanawake, waiteni wanawake wenye ustadi wanaoweza kuomboleza. PAG, wapi wanawake wenye ustadi? Najua mimi nashangaa mama secretary, wamama wa PAG tuko wengi sana. Tukiamua kuleta revival PAG Kenya, tukiamua kuleta revival Kenya, hakuna mtu atakayetusimamisha kwa sababu numbers zetu ni kubwa. Tukiamua kuinuka na kumwambia Baba, wamama wa PAG, tumeamua sasa tunataka kuinuka, tulete uvuvio Kenya. Yesu tujaze nguvu, Yesu tujaze roho, na tutoke tulipo, tuinuke, tuende mbele, tulete uvuvio katika taifa letu la Kenya. Bwana asifiwe. Unajua wamama hapa wako wamama ambao wamezaa. Si ni ukweli? Kuna wamama ambao wameenda labor ward. Bwana asifiwe. Na huwa naambiwa na wadaktari wengine, ukiona wamama wengine kwa labor ward, daktari anapitanga, ukiona mama ameenda kuzaa na huyu mama ako hapo kwa labor ward anafanya hey, mnisaidie. Daktari anasema wachaneni na huyo. Huyo bado. Bado. Ati hey, wo, yeah, huyo bado. Wacha afanye nini? Aendelee kukaa hapo. Lakini wakisikia umetoka kwa hey, umeanza Hata waambie mtu asugue mgongo, sasa unafanya Daktari anasema songeni karibu. Ukisikia hiyo songa karibu, kwa sababu uchungu imeingia kwa mwili, kwa sababu uchungu imekuwa ni nzito. Songa karibu, kwa sababu sasa mtoto wako tayari kutoka. Unajua kuna wamama wengine bado wanafanya kwa PAG. Tukiwasikia wakifanya Mama Kenya upita hawa bado. Ambia hawa bado mkae kwa leba wote, kwa sababu hao watakusumbua bure. Bado makelele ni mingi, kwa sababu yeye anapofanya ni makelele mingi. Na usikia hata mwingine analia makelele bado mingi.
Lakini yule ametoka kwa makelele, yani uchungu umemwingia. Kwa mifupa ni uchungu, kwa damu ni uchungu. Hawezi piga kelele tena, hawezi kusema mchungaji wangu ni mbaya, hawezi kusema kiongozi wangu ni mbaya, kwa sababu uchungu imemwingia. Katika mifupa ni uchungu, katika mwili wake ni uchungu. Hawezi piga kelele, amefika mahali anafanya Huyo ndio ni mtu tembee na yeye, kwa sababu anajua uchungu ya huduma, anajua gharama ya familia. Akisikia mtu mwingine akiongea juu ya mtoto mwingine afanye anafanya tu. Akisikia mtu akiongea kwa pasta afanye anafanya tu. Uchungu umemwingia. Wanawake wa PAG, wacha uchungu, especially viongozi, wacha uchungu ikuingie. Ingie mpaka kwa mifupa, ingie mpaka kwa damu, ingie mpaka kwa nyama, ili uweze piga kelele tena. Unapoenda kwa Jehova hakuna kelele, unamwambia Baba, uchungu hii imekuwa ni kali, haya mambo yamekuwa ni mazito, ninaona siwezi, siwezi Baba, siwezi Baba. Maombi yanatoka kwa mdomo yanaenda kwa tumbo. Unasikia tumbo ikichamuka, ukianza kuomba ni tumbo inachamuka, inasema Bwana, siwezi bila wewe. Bwana asifiwe. Hatutaki watu wa makelele katika kanisa. Hatutaki viongozi wa makelele. Tunataka wanawake ambao wanaweza kuomboleza. Wakiona kanisa inaharibika, wanaomboleza. Kama kuna wamama hapa mlishikana hata kufungia pasta mlango, anza kuomboleza, kwa sababu kizazi chako kitakuwa hatarini. Watoto wako watakuwa hatarini. Kuja ambia Bwana, nilifanya kwa kutojua, nilifungia mchungaji mlango, nikashikana na wazee, nikasahau wazee hawabebi watoto, mimi ndio nabeba utoto, tumbo langu ndio linabeba mtoto, sitaki kuharibu kizazi changu. Bwana asifiwe. Uomboleze leo. Unasikia hata mama kabisa anaenda anachukua kafuli, anachukua na kusema pasta huyu hatumutaki, aende. Surely. Na wewe ni mama na tumbo hili limezaa, unaifanyia mwenzako kile unachopanda ndicho utakachovuna. Ukipanda kufungia pasta milango, siku moja Mungu atainua tumbo lako, kizazi cha tumbo lako liseme sasa enda kwa uchungaji. Utafurahia mtoto wangu ameenda kwa uchungaji, kumbe ni mavuno yanakuja. Bwana asifiwe. Utasherekea unasherekea, unafikiria ni mazuri, kumbe ni mavuno unayovuna. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, ambia Mungu nisaidie katika conference hii nikaweze kupanda mambo mazuri, hata kama ni kanisani nipande mambo mazuri, hata mahali nilipo nipande mambo mazuri, ili ninapovuna nivune mambo mazuri. Bwana asifiwe. Wanawake wa ustadi mko mahali hapa. Sio mwanamke yoyote, mwanamke aliye na ustadi, mwanamke anayejijua, mwanamke anayejifahamu, mwanamke anayejielewa. Akitembea anajua anatembea, akifanya kazi ya Mungu anajua anafanya kazi ya Mungu. Kuna wengine wanapewa hapa kazi ya Mungu, alafu unaanza kuongea kama mnitaki mkuje kufanya kazi. Nani alisema watakutaka? Nani alisema watakutaka? Mungu ndiye alikutaka. Na kama Mungu alikutaka, fanya kazi. Au unayoona nyuma yako kuna wengi 3/4. Kama Yesu alikuwa mwana wa Mungu na wanafunzi 12, mmoja alipatikana. Katikati ya 12 mmoja Alipatikana aliyemsaliti. Sembuse wewe. Unafikiria watakupenda? Tukiimba, oh, ameimba vizuri, watakutoa makosa. Angeimba hivi, angekaa hivi, ukihubiri vinahubiri, angesema, angeleta hivi. Unajua katika makanisa yetu ya PAG iko mashabiki wengi sana. Mashabiki wanasema angetoa hii mpira, angetoa namba 6 apatie namba 4, alafu namba 4 apatie namba fulani, hiyo ingekuwa goal. Ametuharibu mashabiki. Angefanya hivi, angehubiri hivi, hiyo kanisa ingeshika. Angeomba hivi, hiyo mkutano ingekamata mashabiki. Lakini swali langu, chukua shabiki, ambia sasa shabiki, kwa sababu unajua sana. Mimi sitaki, mimi ni mchezaji lakini wewe unajua sana. Waacha mimi nijitoe kwa kiwanja, wewe kuja. Kuja ucheze. Utaona maajabu. Kwa sababu shabiki anacheza na mdo, mchezaji anacheza na mu. Kwa kanisa la PAG kuwa mchezaji, cheza na mguu, wacha kucheza na mdomo, kwa sababu ukicheza na mdomo utaharibu. Toka. Basi angeenda nyumbani akiwa na furaha sana, alafu mwambie sasa wewe, kwa sababu mimi naona sifanyi kazi mzuri, kuja nisaidie hii mwezi. Ambia wamama walete box. Utaona shabiki. Najua shabiki ajielewangi, ameingia kwa kiwanja, anafikirianga bado ni shabiki. Nimekuja, nataka leo niwaonyeshe, nitatengeneza box. Huyu mama alikuwa anatuchezea, lakini mimi leo nataka kuwa show, niko hapa. Pasa siku ya kwanza anajitolea mwenyewe, ananunua box pa. Watu wanasema basi, kumbe amekaa mchezaji. Sio mchezaji, ni shabiki. Unafikiria watu wa PAG waongeleshe hivyo, mwezi wa kwanza watakuangalia, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Shabiki amebakia hapa. But unajua shabiki haonangi nyuma. Shabiki kazi yake ni hey, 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 hey. Lakini hajui watu wako wapi. So wakati anashtukia, shabiki amebakia peke yake, kelele yake imebakia mtu. Watu wote wamefanya nini? Mashabiki. Mimi nimekaa PAG miaka mingi, najua mashabiki wako. Wanajua kuweka kabisa, watakupanga mpaka upangike. Huyo angevaa nguo inakaa hivi, angefunga kitambaa, injili ingeingia. Nilikuwa nafuata mama mwingine jana, wanasema unajua Jovlet angefunga kitambaa angekuwa vizuri. Si unaona ule mama mwingine alifunga kitambaa ikashika. Yaani yeye shabiki haoni neno la Mungu, amekwamilia tu kitambaa. Hata kama upako inashuka, yeye macho yake yamebakia kwa kitambaa. Angefunga kitambaa, angefunga kitambaa. Mashabiki wa PAG, tutoke kwa mashabiki, ingia tuwe wachezaji, tucheze mchezo huu, tuweze kuingiza goal tukiwa wachezaji. Bwana asifiwe. Vitu vidogo vidogo vinaharibu sisi wa mama, vidogo vidogo. Ndiposa katika kitabu kimoja nasema, nishikieni hao mbweha wadogo wadogo wanaoharibu shamba ya mizabibu. Mbweha wadogo wadogo, vitu vidogo vidogo. Angevaa viatu inakaa hivi, angevaa nguo inakaa hivi, angetembea namna hii, angehubiri namna hii, angefanya na vitu. Mbweha, mbweha wadogo wadogo, hawa mbweha wadogo wadogo, shikeni hawa mbweha wadogo wadogo wanaoharibu shamba ya mizabibu. Shika hawa, tuwatoe, shamba ya mizabibu iweze kukua, kanisa la PAG lisonge mbele, tutoke kwa maneno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kongamano ikubadilishe.
Kama wewe ni kiongozi, kaa kama kiongozi. Wacha kutasirika na mambo mengine madogo madogo. Hata kama Yesu aliuliza watu wanasema juu yangu, hakuwa anauliza kwa sababu anataka kujua, kwa sababu alijua watu hawajui yeye. Wakati Yesu alisema watu wanasema nini, unajua wote walipeana wrong answers. Mwingine anasema wewe ni nabii, mwingine anasema wewe sijui ni nani. Pia peke yake ndio alifunuliwa akasema wewe ni mwana wa Mungu. So watu wasipofunuliwa wewe ni nani, utauliza watu mimi ni nani, watakuambia vitu vyao. Hii kazi nafanya vizuri, watakuambia wanafanya vizuri, lakini wakikupiga mgongo, oh, achana na yeye. Watu wanasema nini? Usisikize watu wanasema nini. Usisikize wanaongea nini. Kama wewe ni kiongozi, enda katika sehemu yako ya siri, ambia Bwana, unasema nini juu yangu? Ikiwa Mungu atasema songa mbele, pasua mkuta na usonge mbele. Bwana asifiwe. Usisitasite mahali pale, penya, songa mbele. Umesikia sauti ya Mungu, songa mbele. Bwana asifiwe. Hapana kaa kule nyuma nasema nangojea kusikia watasema, watakusema, hakuna kitu watakwambia wewe ni nani. Unatarajia kuambia wewe ni mzuri, ati wewe umefanya kazi nzuri. Mama Kenya, ukimaliza kazi, nataka kukuambia for free. Advice for free. Hao unaona umekaa hapa. Usifikiri watakwambia umefanya vizuri, umetupatia michele ya bure, umetupatia lunch. These people, they will not say that. Wataangalia tu hatukulala vizuri, umetuita Nyang'ori. Nimetembea, mimi nimetembea humu, nimesikia yote. Hatukufanya vizuri hata baada ya kuwapatia michele. Usisumbuke, hata Yesu aliwapatia mikate. Na wakamfuata kwa sababu ya mikate. Lakini wakati mambo ilikuwa ngumu, wakasahau mikate. Wakasema msulubisheni, hatumutaki. Lakini mikate imesalia. So binadamu hata umpake mafuta, ikifika mahali pagumu ndio utajua ni kina nani. Watasema huyo hatumjui, licha ya kukula mikate. Bwana asifiwe. Tuwe wanawake ambao tunaweza kuomboleza katika kanisa la PH. Mimi sitaki kusema ombolezea familia, nataka tuomboleze hili kanisa letu. Kanisa letu la PH ni kubwa. Tukiamua kushika serikali ya Kenya tutashika. Tukiambia Mungu tupatie serikali ya Kenya mikononi, vile tuko hapa, hatuhitaji watu wengi, vile tuko hapa. Wewe enda Uganda, wewe enda Turkana, mimi niende Migori, mwingine aende wapi? Kenya haitapona. Wewe ndio nashangaa unapata Wakristo wanasema hii serikali ya Ruto ni one term, and you are a Christian. Sisemi ya kwe two term, sisemi ya kwe one term, wewe ni Mkristo. Ruto ndio hana serikali ya Kenya mikononi. Mtu mwenye ako na serikali ya Kenya mikononi ni mimi na wewe. Tuzungumzie serikali ya Kenya, tuseme vile tunataka ikue. Kama ni uchumi, umeiombea uchumi ya Kenya? Bwana asifiwe. Umaipiga magoti tu ukasema Mungu saidie Ruto, saidia uchumi ya Kenya. Ama wewe unasema siwezi ombea ni one time. Biblia inasema ombea serikali iliyopo. Kanisa lako linayumba yumba na wewe ni mama. Unasema hata hii kanisa imenichokesha, nataka kuenda lingine. Wacha nikwambie for free. Hata ukienda divine, ila kupiga wanatingisha mbele yote na nyuma. Utatingisha, utarudi kwa kanisa wako na zao. Hata ukisema uende msalaba roho leo ya kuweka msalaba hapo, useme Mungu nikitembea shetani ataniona na msalaba, anione na msalaba, utachora misalaba mpaka kwa miguu, lakini kama Yesu hayuko bado kuna yao. Bwana asifiwe. Utaenda kila mahali bado utapata iko yao. Kitu nataka tufanye, kaa kwa nyumba yako, tengeneza nyumba yako. Bwana asifiwe. Tengeneza nyumba yako. Nyumba yetu Mungu ametupatia ni PAG. Beti hatutoroki. Kukiwaka moto kwa nyumba yako, hauwezi kwenda kwa jirani useme naenda kwa jirani kwa sababu kwangu kuna waka moto. Hauendi. Unakaa kwa nyumba yako unaambia Bwana nisaidie nizime moto iliyo katika nyumba yangu. Bwana asifiwe. Na kama unatoroka kwa sababu ya uongozi, Mungu hajatuita kwa sababu ya uongozi. Wamama wa PAG, Tujisaidie leo. Mungu hajatuita kwa sababu ya uongozi. Mimi nimeona wamama wengi wakinyang'anywa uongozi, wanakaa nyumbani, wanakataa kwenda kanisa, ama wanaenda kanisa ingine ndio wapate uongozi. Wakikosa huko wanaanza kuwa malaya ya kanisa. Kutoka kanisa Makina leo, Kibera kesho, Kibera wamechoka, Kawangware, malaya ya kanisa. Kaa kwako, tengeneza kwako. Mwanamke mwenye hekima unatengeneza kwako. Mwanamke mwenye ustadi unatengeneza kwako. Kuwe ni kuzuri, kuwe ni kubaya, unatengeneza kwako. Na kwetu ambaye Mungu ametupatia ni kanisa letu la PAG. Tutakaa mahali hapa, tuweke magoti yetu chini, tuambie Bwana, kanisa hili ni lako. Unajua shida, mnafikirianga kanisa ni hawa viongozi. Mnajuanga hivyo? Mnafikirianga kanisa ni hawa vio? Kanisa ni la nani? La Mungu. Na Mungu amekuweka wewe na mimi. Wapi wanawake tutakayoomboleza? Mambo tunasikia PAG, unaomboleza ama unanyamaza? Kuna wakati mwingine nilisikia wameshika mapastors wa PAG wakiwa kwa ushoga. Na watu wakasherekea, wameshika. Na mama huko unasherekea. Hiyo ni kitu ya kusherekea. Hiyo ni kitu ya kufurahia ati pasta ameshikwa kwa ushoga. Hiyo ni kitu ya kufanya uomboleze, kwa sababu madhabahu ya Mungu yametekwa nyara. Hakuna mtu atafurahia akiona madhabahu ya Jehova yakinyajisiwa, yakiweka uchafu. Hiyo ni kitu inakufanya uende uomboleze, uambie Bwana, tunataka madhabahu, moto wa Bwana uwake, sio ushoga uwake. Wamama, tuchunge madhabahu kwa kuomboleza. Wacha kutoka tuko kila siku na wewe unajua ni ibada yako ya mama, unakuja na fashion yako vizuri, hata hujaombea ibada, hata hujaombea kanisa, unatoka tuko unakuja na swingi zako unakalia, unajua leo ibada ni ya kina mama. Na hakuna connection uko naye na Mungu. Hakuna maombi umewafanyia wa mama. Hakuna jinsi umeambia mama nisaidie wa Mungu. Hawa mama mahali wametoka, wako na shida, wengine ni wagonjwa, watakapoingia mlango wa kanisa wapokee uponyaji, wapokee kuinuliwa. Hakuna maombi umeweka. Lakini unakuja kusema ibada ni ya wama. Alafu unaanza kusema unajua leo ibada ya wamama tutafanya vile tunafanyanga. Unafikiria mambo ya Mungu yanaongozwa na mwili? Unafikiria mambo ya Mungu inataka mwili? Mambo ya Mungu inataka Roho Mtakatifu. Uwe umesoma kiasi gani, inataka Roho Mtakatifu. Uwe hujasoma, inataka Roho Mtakatifu. Uwe wewe ni aina gani, inataka Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hii kazi ya Mungu hatutaweza. Na ndiposa tunataka kuambia Mungu, tunakulilia uturegeshe uwepo wa Roho Mtakatifu, utujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atujaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Unapofanya kazi hii, usitumie akili yako, usitumie maarifa yako, tumia nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa ule muombezi unaweza ombea kanisa, kwa ule muombezi unaweza ombea watu wa kanisa. Ukiona shida, omboleza kwa sababu ya kanisa. Jeremiah aliomboleza kwa sababu ya nchi, dhambi ilikuwa imejaa. Wacha tukue wa mama leo wa PAG ambaye tutakuwa na utofauti. Hatutaomboleza kwa mambo mengine, tutaambia Bwana, kanisa lako, madhabahu yako, tunataka moto wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa naambia watu ile masiku za kina Gungu ilikuwa wapi? Zimeenda wapi? Gungu nasikia alikuwa anapita Kaimosi akiimba nyimbo. Mnajua hiyo nyimbo? Kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu. Kazi ya Yesu.
Anapoimba hiyo wimbo anapita hospitalini, hata aombei wagonjwa, anaimba akipita, na wagonjwa hospitalini wanasimama, wanapokea uponyaji, wagonjwa wanafunguliwa, wanatoka hospitalini, wagonjwa wanagusa, wanapokea uponyaji. Wapi wa mama watakaosimama kwa madhabahu na kuita nguvu za Mungu ili nyumba zetu zipone, ili watoto wetu ambao wamepotelea katika mambo ya dunia wapokee uponyaji? Wako wapi wamama? Tuko wapi? Watoto wetu wako wapi? Waume zetu wako wapi? Watoto wetu wamepotelea wapi? Na wewe bado unanyamaza. Sio wakati wa kunyamaza. Kanisa la PAG, sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kuinuka na kumwambia Yesu, tunahitaji uguzo wako, tunahitaji uguzo wako, tunahitaji uguzo wako. Tumetembea, watoto wetu wamepotea, lakini siku ya leo tutaomboleza. Hatutakubali uzao wa tumbo wetu uende jehanamu. Hatutatosheka na uzao wa tumbo yetu. Iki sisi tukienda kanisani na wanaenda jehanamu. Hapana, hapana, hakuna kizazi chetu, hakuna uzao wa tumbo wetu ambao utaenda jehanamu. Siku ya leo tutainuka na kumwambia Jehova, uzao wa tumbo yetu tukienda kwa ufalme wako, watakuwa na sisi, watatembea na sisi. Hatukubali watoto wetu waweze kupotea, watatembea na sisi. Tutaomboleza, tutafunga mikanda kwa tumbo, tutafunga mikanda kwa tumbo, tutaachana hata na chakula Baba, tutaachana na vitu vyote, tutararua hata mavazi yetu ili tuanguke miguuni pako, ili tuweze kulia tu Jehova kwa sababu ya kizazi chetu. Wamejipatia jina generational Gen Z, yani generation. Mnajua Gen Z ni nini? Generation gani? Gen Z mko hapa. Hiyo inamaanisha nini? Z inamaanisha nini? Hata nyinyi hamjui, nyinyi wa kanisa. Z kwa kizazi cha mwisho. Z, generation Z. Wamama nyinyi mnaposema Gen Z mko hapa, mnajua inasema hata wenyewe wajielewi ni nini. Wanasema kuna generation Z, wengine wanajiita kizazi cha mwisho. Kama ni kizazi cha mwisho, alafu wengine wamesema ni kizazi kinaitwa Alpha. Hiyo inatoka wapi? Mungu alisema kuna kizazi cha mwisho. Kwa Biblia kuna kizazi cha mwisho. Mungu anasema kizazi baada ya kizazi. Lakini wamejiita kizazi cha, ndio unaona hata wakisimama wanasema mnaweza kunishoot, sina uoga wa kukufa, hata nikikufa sina maana, kwa sababu wamejiona kizazi bure. Wewe ambia Mungu, waliotoka kwa tumbo yangu sio kizazi bure, sio kizazi cha mwisho, kitakuwa na kizazi kingine, kitakuwa na kizazi kingine. Kanusha vitu vingine ambaye dunia inasema juu ya watoto wako. Ambia wangu hawatakuwa bure, hawatakuwa wa mwisho, wangu watakuwa kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi, kwa sababu ni wangu na ni wako. Bwana asifiwe. Wangu, kataa hiyo maneno. Wako wasikuwe kizazi bure. Kataa watoto wako wasikuwe ovyo. Yani MP akikuja kwa area, mtoto wako anaenda kusema nisaidie 20 bob. Kataa. Sema wangu, the Bible says, and you shall lend to the nation. Ambia Mungu wangu watapeana. Watapatia mataifa. Hapana waombe 20. Umesomesha mtoto alafu wako anaenda kuambia MP nipatie 20, nipatie 50. Kataa. Ingia katika ulimwengu wa roho, kuwa mwendawazimu, usema Baba wangu hawatakuwa waombaji, wangu ninakataa kuanzia leo, wangu waliotoka hapa hawatakuwa waombaji. Nimewasomesha, watapokea kazi, watafanya kazi, watabariki hata kanisa, watanibariki. Wangu nakataa. Sometimes go crazy in the spiritual realm. Enda kama mwendawazimu, kama jinsi Ana alipoenda. Najua nimesikia kengele, lakini dakika 5 nimemaliza tu. Mama Kenya, nisamee tu kidogo.
Najua mhubiri unafikiria utahubiri dakika 20 unapata imekuja tu. Unajua Ana alikuwa crazy. Yeye alipoenda hekaluni kuomba akitaka mtoto, hakuambia hata kuhani, hakuambia mtu. Alipoenda tu akaingia mbele ya madhabahu na kuweka magoti chini na kuanza kuomba. Mpaka kuhani anajiuliza, huyu mwanamke asubuhi hivi. Unajua mtu mwenye amelewa? Mnaonanga watu wenye wamelewa? Kama kuhani anasema huyu mwanamke amelewa, alikuwa anakaaje? Aliingia hekaluni mlevi. Unajua mlevi ana control. Mlevi akiamua ameamua. Kama ni kupayuka amepayuka, kama ni kuongea ataongea. So I can imagine Anna going to the temple. My God, my Father, my Redeemer, my Yahweh. I know I don't have a baby, but today, my God, I declare and decree this stomach shall carry a child. Ili tumbo litabeba mtoto. Baba yangu, siku ya leo wamenitukana, Penina amenitukana, watu wamenitukana, lakini leo Baba. Eli anasema amelewa. Ana akasema, kuhani, sijalewa. Nimekuja hapa kumimina moyo wangu kwa Mungu. Nimekuja hapa kwa sababu nina mazito ya moyo. Wewe haujui matusi Penina ananitukana. Wewe haujui yale napitia nyumbani. Yaani kila asubuhi Penina anaamuka anasema niko na mtoto number 1. Anapita kwa nyumba yangu. Unajua Afrika tunatengeneza choo moja. So kila mtu anapita. So na I can imagine anapita kwa nyumba ya Anna. First child Anna. You don't see? Where is your first child? Hakuna. Haya, mwaka ingine Anna wangu wa pili ndio huyo. Wako wapi? Hakuna. Ana wangu wa tatu ndio huyo, tumbo imekuja, wako wapi? Na akamwambia Ana, wewe umekuja hapa kujaza choo, hauna maana. So Afrika mnaambianga hivyo. Mother in laws, mnaambianga daughter in laws. Wacha nitumie Kimaragoli hata kama tuko tribe mingi. Wakuza kuizuriza choo. Matusi ambayo daughters in law wanapata. Wanalia. Ana akasema hii yangu siambii, hata kama mume wangu ananipenda simwambii. Hii hata kama mume wangu anasema nakupenda na kutolea double portion sikuambii. Hii kuna mtu nataka kumpelekea. Hii kuna mtu nataka kumwendea. Hii kuna mtu nataka kumlilia. Na huyu mtu ambaye nataka kumwendea, nimesikia anasikia maombi, nimesikia anajibu maombi, nimesikia anabadilisha hali, nimesikia ananyamazisha kila mmoja anayenitukana. Nataka leo niombe matusi ya Penina yaishe. Madharau ya Penina yaishe. Hiyo amenitukana imetosha. Hiyo amenidharau imetosha Baba. Hiyo amesema imetosha. Leo nataka kukuita Penina, lazima anyamaze. Lazima Penina anyamaze. Ukienda nyumbani baada ya conference, lazima Penina anyamaze. Amekudharau miaka mingi, amekutukana miaka mingi, amekuonea chini miaka mingi, lakini leo lazima, lazima, nasema lazima, nasema lazima Penina anyamaze kwa jina la Yesu. Lazima anyamaze. Amekuongea juu ya watoto wako, ati ni walevi, ati sio wasomi, ati hakuna mahali anaenda. Asubuhi ya leo ambia Baba, nimekuja, nimekuja Jehova, nimekuja Baba, siambii mtu mwingine, lakini kitoka kwa conference hii Penina anaenda kunyamaza, Penina anaenda kunyamaza. Matusi aliyonitukana anaenda kunyamaza, madharau alionidharau inanyamaza. Kwa sababu gani? Nataka leo kuomboleza, nataka kuomboleza, nataka kulilia Bwana, nataka kumwambia Jehova, imetosha. Hiyo midomo inaongea juu yangu imetosha. Imetosha mama, imetosha mama, imetosha mama. Hayo madharau imetosha. Hayo kuchukuliwa, to be hated, watu kukuchukia imetosha. Watu kusema huyu sio msomi imetosha. Watu kusema watoto wako waendi mahali imetosha.
Imetosha mama. Asubuhi ya leo nakuambia imetosha. Inuka kwa miguu yako. Tunataka kwenda mbele za Jehova. Tumwambie Bwana, imetosha Baba, imetosha Bwana katika maisha yangu. Nataka uwe kama Ana, uende mbele za Mungu. Ambia Bwana, siku ya leo imetosha Baba, nahitaji Jehova, nikuone Jehova, nahitaji Bwana wa mabwana, nikuone siku ya leo. Ambia Bwana, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Ambia Bwana, siku ya leo nakuhitaji. I want you Lord, I want you Jehovah, I want you King of Glory. Tenda jambo, tenda jambo Baba, tenda jambo Adonai, tenda jambo, tenda jambo Bwana, katika jina la Yesu. Ambia Bwana, ongea na Yehova, ongea na Baba, ongea na Bwana, ongea na Bwana asubuhi ya leo. Ambia Jehova, ingilia kati, ingilia kati kwa watoto wangu, ingilia kati Bwana kwa nyumba yangu, ingilia kati katika jamii yangu, ingilia kati. Tunamwomba Mungu anayesikia maombi, anayejibu maombi, anaweza asubuhi hii, anaweza mama, anaweza, anaweza, anaweza. Anaitwa Bwana, anaitwa Jehova. Hakuna jambo linamshinda, hakuna jambo ni gumu kwake. Angalia, ambia Bwana, ambia Jehova, ongea naye, ongea naye, ongea naye, ongea naye jinsi Ana aliongea naye. Ongea na Baba, ongea na yeye, ongea na yeye, mwambie shida zako, mwambie kilio chako, mwambie mateso yako, ambia Baba, ambia Jehova, anaweza, anaweza, anaweza.
Tunamuita Bwana.
Hao watoto anaweza wabadilisha hiyo nyumba, anaweza kuiponya. Ambia yeye, paza sauti, paza sauti, ambia Bwana, ambia Jehova, ambia Adonai, kwa jina la Yesu.
Yesu,
Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza, Baba anaweza, anaweza. Siku ya leo atatenda miujiza, siku ya leo atakutana na wewe, siku ya leo atabadilisha hali.
sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi Bwana, watoto wako e Bwana, tukuita ndani ya neno lako Yesu.
Anaitwa Bwana, anaitwa Jehova, anaitwa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza. Ayayaya, Mungu anaweza, Mungu anaweza, anaweza badilisha hali, anaweza ponya hiyo boma, anaweza, anaweza.
Ebeneza, utapita mfalme wa ajabu, kutana na hitaji la kila mmoja, kutana na hitaji la kila mmoja e Bwana.
Baba anaweza, Baba anaweza, Yesu anaweza, anaweza komboa watoto wako, anaweza ponya mume wako, anaweza ponya hiyo boma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh.
Siku ya leo Baba tuonekane, siku ya leo Baba tuonekane, tuonekanie Baba, tuonekanie Jehova, onekania sisi kwa jina la Yesu. Uturehemu Baba, rehemu sisi Baba, rehemu sisi Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia Baba, achilia Jehova uwepo wako juu ya maisha yetu, achilia siku ya leo tukuone Baba, siku ya leo tukuone Jehova, uzao wa tumbo wetu isipotee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu ni mkuu, anaweza tenda.
Utapita kwangu,
Tukimwita anatenda, tukimkimbilia anatenda, tukimwomba anatenda.
ni lini utapita kwangu?
Rima mama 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 rika masheketere baba roko mozeketere baba rima zeketere baba zakatara masheketere rima zakatara baba roko yantara masheketere rima zakata baba, katika jina la Yesu watoto wetu wanatiwa huru, nyumba zetu Baba unazitia huru, madharau Baba yanakoma, madharau yanaisha Baba, Unatenda Baba, unatembelea mama huyu, unamtembelea.
Ninataka niguze pendo lako.
Muguze Baba, muguze Jehova, muguze leo, muguze Baba, mbadilishe, mtende wema. Wewe ni Jehova, wewe ni Bwana. Achilia Baba, achilia sasa, achilia Baba, achilia Baba, achilia neema, achilia neema, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo iliyofunga watoto wetu inafunguka, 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 inafunguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Ni lini utapita kwangu?
kwa jina la Yesu.
Ninataka niguze pindo lako Yesu.
Oh my God.
Ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu?
Oh Yesu.
Ni lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako. Tunasema ni lini utapita kwangu? Oh, ni lini utapita kwangu?
Oh, Rimazeketereba.
Oh, ni lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Oh, lini utapita? Sema ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu?
Rimazekentereba.
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Hallelujah. Amen. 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 Nataka tuende kuomba pamoja. Nataka tuombe pamoja wa mama. Tulia mahali ulipo. Tulia tu kidogo tuombe kwa pamoja. Roho wa Bwana atende kazi. Mahali popote ulipo tulia. Najua Yesu anaweza. Nataka tuniombe dakika mbili tuombe na wewe. Mahali ulipo tuweze kuomba na wewe. Haleluya. Nataka kama wewe ni mama ambao unajua tumbo lako limebeba uzao, tumbo lako limebeba watoto, nataka tuchukue mkono wako uweke kwenye tumbo lako. Kama tumbo lako limebeba watoto, leo tunataka watoto wetu wapone. Nataka tuwekelee tu mkono wako. We want to claim our children. Tunataka to claim our children. Mama, huwezi zaa watoto na ukaonekana kama mama haukuzaa. Huwezi zaa watoto wote wakaharibika. Huwezi zaa watoto alafu shetani akawaiba kwa madawa, kwa usherati, kwa mambo ya dunia. Hiyo tunataka kukataa asubuhi. Wekelea mkono wako kwenye tumbo lako. I want to speak a word over your generation. Watoto waliotoka kwenye uzao wa tumbo lako, tunataka kuwaita katika jina la Yesu. Hawatapotea, hawatazama kwa mambo ya dunia. Kama una uwezo, taja watoto wako wote kwa majina yao, wataje wote, kuanzia wa kwanza Endelea hivyo mpaka ufike wa mwisho. Wataje kwa majina, wataje kwa majina, wataje kwa majina. Yesu awakomboe, Yesu awarudie. Kama wamepotea katika anasa, tunaomba leo anasa zote za dunia juu ya kizazi kilichotoka kwa hiyo tumbo hakitapotea. Tunamwambia shetani, watoto wetu aliowaiba ndani ya pombe, ndani ya sigara, ndani ya usherati, tunakataa leo, watoto wetu hawatapotea. Watoto wetu tunawadai, tunawadai ndani ya kanisa, tunawaita kwa majina yao, hawatapotea. Shetani hatawashika, nguvu za dunia hazitawashika. Wanakombolewa, wanakombolewa, wanatiwa huru kwa jina la Yesu. Hao watoto kuanzia wa kwanza wakiendelea, wakiendelea, tunawakomboa, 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 tunawakomboa mahali walipo, ndani ya pombe wanatoka, ndani ya madawa wanatoka, ndani ya anasa wanatoka, waliosoma wanapokea kazi, milango za watoto wetu inafunguka. Ayayaya, I can feel the power, I can feel the power, I can feel now the power of God. I can see children getting saved. Yeah. I can feel the power, I can feel the power. Naona nguvu, naona nguvu, nguvu za Roho zinatia watoto wetu huru, wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Yes, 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 wanatiwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kizao cha kwanza, our firstborns are being redeemed. They shall not die, they shall not die. Hawatakufa Baba, hawatakufa watoto wetu, hawatakufa, hawatakufa. Nakataa, nakataa, hawatakufa ndani ya dunia, hawatakufa ndani ya anasa. Kila mauti, kila mauti, kila mauti, kila mauti juu ya uzao ya watoto wetu, tunakataa, tunakataa, tunakataa vifungo vyote juu ya watoto wetu, tunakataa, tunakataa, yeah! Tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wasiokuwa na ndoa wanapokea ndoa, wasiokuwa na kazi wanapokea kazi, wasiokuwa na mashamba wananunua mashamba, wasiojenga nyumba unawapatia kibali, wanajenga nyumba zao, wataishi kwa amani. Tunatangazia, we prophesy over our children, they shall not struggle. We struggle, Lord, our children will never struggle. They shall enjoy the blessings of the Lord. They shall enjoy the favor of the Lord. They shall enjoy the mercies of God. As from today, achilia neema juu ya wamama hawa, juu ya kizao chao. Achilia, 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 achilia sasa, achilia neema, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako. Watoto wao tunawaita ndani ya kanisa, watakutumikia, watakufanyia kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Takatifu, takatifu, takatifu. Asante Bwana, tunaomba, tunaomba, tunaomba. Asante. Yesu anatenda, Yesu anajibu maombi, Yesu anakuza jamii yako. Asante pahali ulipoinua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Inua mkono wako mbele ya Mwenyezi Mungu tunapoomba pamoja. Mungu anayesikia maombi atende jambo kwa ajili ya jamii zetu, atende jambo kwa ajili ya watoto wetu. Wiki hii tuko hapa, hatutatoka bila majibu ya Yehova. Inua mkono wako juu tunapoomba pamoja. Asante Yesu. Mwenyezi Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kunena pamoja nasi. Asante kunena kwa ajili ya familia zetu. Wewe Mungu uliyejibu maombi ya Hana, asubuhi ya leo tuna imani ya kwamba umetenda. Asante kwa ajili ya machozi hayo yamewekwa kwa kikombe umeyaona. Na wewe Mungu unayetazama unajibu maombi. Tendea mama huyu, tendea watoto hawa, tendea jamii hii, tendea mama huyu, jibu maombi ni Jehova. Asante kwa baraka hizi, asante kwa majibu haya, asante kusikia kilio, asante kupanguza machozi, asante kuguza tumbo hili. Umetenda, wewe ni Bwana. Wote wakitoka hapa Baba, waende na majibu, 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 waende na majibu. Haleluya! Baba, wewe ni Jehova, tunakupenda, tunakuinua. Mungu unayejibu, Mungu unayetenda, tenda wewe ni Bwana, tenda wewe ni Bwana, tenda Jehova. Asante kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi.
Asante, thank you so much. Asante sana. Najua saa ni mbaya, tumechelewa, lakini Mungu amefanya kazi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Najua Mungu ametenda kazi. Kuanzia saa 9 tukiwa hapa tukiomba, Mungu hawezi kutuacha. Najua tumechelewa. Ma, muko na jambo? Basi tusimame wote, and may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. And tuende tukunywe chai haraka, viti ziko utapata, lakini nawapea dakika kidogo kwa sababu tayari ukumbi umejaa, lakini viti ziko zimekuja.